Jameni, ni lazima tuwe na chombo chetu. Nyinyi wenyewe mkaniambia hapana, huyu mtu tunapenda, anaongea ukweli, unamuona kila siku ako kwa kanisa. Tena si mtu hata hatutaki kuandikiana kitu chochote na yeye. Nyinyi wenyewe ndio mliniambia, nilikuwa nawaambia jameni, hata kama mnampenda namna gani, mpigieni kura mkiwa kwa chombo chenu. Mutiamoe wega. Gĩtũ tiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩriraga gĩtagĩka atĩa? Koguo ithuĩ nĩtwĩrirĩte. Gĩtiguo? Kabisa kabisa. Tumekubali kwamba yeye lazima awe one term. Lakini ametuambia mambo kadhaa hapa. Na Ruto ametuambia mambo mingi. Moja ya yale ambayo ametuambia ni kwamba kuna kitu inaitwa SHA. William Ruto kila akizungumza mambo ya SHA, hata ile mwingine msaidizi wake yule Soprano, wanasema tumeandikisha watu 29 million. Unajua mimi nilipokuwa speaker, kama mtu angekuwa namna hiyo, nilikuwa natupa nje. Lakini wacha niseme hivi, muhimu sana ni tuulize hapa leo, ni kuandikisha watu ama ni kuhudumia watu? Kwa sababu tumeona juzi hata walimu leo mkisoma kwa gazeti, viongozi wao waliitwa pale Ikulu, wakaenda wakaambiwa, oh, nini mwingieni kwa SHA. Mwalimu juzi amegongwa na gari pale, anapelekwa kwa hospitali, anakataa kutibiwa, anaambiwa iko ndani ya SHA. Viongozi wao wale wenye walienda pale 10,000 na wakapewa kila mmoja 10,000. Sasa ndio wanaanza kusema tulikuwa tumesema miezi mitatu we are going to review. But we told you this thing is a scam. Kama Auditor General tayari alikuwa amesema 44.8 billion shillings hazijulikani pale, no, 11 billion shillings hazijulikani ziko wapi. Mbona hamuoni? Is it we are told to be forewarned is to be informed. Eh? So to tell us that you have registered to a service to the people of Kenya. Jambo la pili, hii mambo ya kusema kila siku tunasema wazazi, jamii wanalia. Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto kwa Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto nani alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale katika vita, na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Wakifika hapa Doha, wakifika Dubai, wanashikwa, wanawekwa, wanapelekwa kwa pahali ya vita kule Russia, wakapigana na Ukraine. Sasa tunasoma kila siku watu wetu wa Kenya wanauawa kule. And we are not seeing any comment from the president. Badala yake ni kushinda akimangamanga nchi kila kijiji ati iko pesa anapeana ati ya nyota. Kitu unaweza weka kwa M-Pesa na upatie vijana. William Ruto, I want to caution you. Kenya is a signatory to several international conventions. Among them, the resolution Passed on 20th of December 2016 by the United Nations Security Council against human trafficking in conflict-prone areas or even post-conflict areas. So, why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. President William Ruto, chunga, ICC inakuangalia. Eh? ICC inakuangalia. You cannot continue donating Kenyans as if we are commodities. Mimi kwa sababu yale mengine mengi nafikiri tutayazungumza kule, nilikuwa haya tu kidogo, nataka Rais Ruto ajue sisi Wakenya we are not happy. Na Rais Ruto, stop cheating us. Unasema watoto waende shule bila school fees, hata bila uniform. Katika zile shule wanahitaji pahali ya kulala. Tumeona jana kwa runinga, mtoto kama unamwambia aenda, mzazi amesema hana pesa, unamwambia enda, ataenda kulala, kwani ataenda kulala kwa floor? Mtoto huyu atakula nini katika hiyo shule? Our education official unions na wazazi, it's something called Parents Association. We need to begin preparing very soon. When we call on you to march into all education offices, you must be ready, because Kasongo is killing the future of this country. Anatudanganya na PS anawekwa pale anasema ati kila watoto wote 100% wameenda katika grade 10. Urongo mtupu. Kwani hii serikali ya aina gani kweli? Jameni, ndio mimi naungana na Wakenya wenzangu tukisema huyu mtu lazima akuwe one ati one. Tondu twĩ kanitha-inĩ rĩ, reke ndige kwaria mũno. Ngwĩciria tũu nĩ tũiganu twa Ruto nĩgetha nĩ njũĩ rĩu nĩeroreire, nĩ aramenya na nĩoĩ twatũraga nake. Ithuĩ tũtiratũraga nake na Mheshimiwa Rigathi. Ye ndatũingatire. Roho ĩrĩ twamenya maũndũ make maingĩ mũno. Koguo nĩoĩ marĩa tũraria ithuĩ, marĩa twaragia, twaragia ũhoro wa ma. Kĩra andũ atĩ mũndũ ũyũ e maheni, nĩ wa maheni. Kabla niketi, in a very, very quickly, let me introduce two of my officials wa chama ambao nimekuja nao. My deputy party leader wa chama cha Democratic Party, Madam Jane Mbuthia, na Bwana James Mwangi Macharia, National. Asanteni sana. Mimi nataka kusema panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mtaniona tu huku vitongojini. Sitamwajiri Senator Methu. Alikuwa ananiambia, alikuwa anatafuta kazi kwa ujaja ati nimtafutie nimpe kazi. Mi huyu si, mi najua huyu hawezi kubali atoke kwa Riggy G. Huyu si ananidanganya mchana, lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anajua Riggy G ni ndugu yangu, anajua tunatembea sambamba. Itininagirake. Thank you very much. God bless you. Thank you.